Asante, naitwa Francis Kaaya, ni mkuu wa kitengo cha bima Tanzania Commercial Bank. Mwaka huu katika maonyesho ya Sabasaba, TCB Bank kwa kushirikiana na Metro Life tumekuja na bidhaa bora sana ya bima. Bima hii inaitwa Ada Bima. Kwa mara ya kwanza katika soko la Tanzania, bima inaenda kuleta ufumbuzi na suluhisho kwa wateja wetu, kwa hususan kwa walezi na wazazi. Ikitokea kuna mlezi, kuna mzazi ana mtoto wake anamsomesha katika ngazi labda ya primary, secondary, high school au chuo kikuu, mzazi yule au mlezi yule akafariki ama akapata ulemavu wa kudumu, bima ile inahakikisha ya kuwa mtoto yule anaendelea kusomeshwa mpaka amalize elimu iliyokusudiwa na mzazi. Na inapatikana kwa urahisi, inaweza kupatikana kupitia mtu mmoja na vikundi. Hata kwa mfano kama kuna kikundi cha wazazi ambao wako katika watoto wao katika shule tofauti tofauti au ngazi tofauti tofauti. Kwa mfano unaweza kuwa na kikundi cha wazazi ambao kuna mtoto yuko high school, mwingine yuko primary, mwingine yuko chuo, kila mmoja anaweza akahakikisha anakata bima hiyo. Lakini pia ikitokea kuna mzazi yuko peke yake au mlezi yuko peke yake, anaweza akaikata bima hiyo, na ikitokea hilo janga ambalo tumelizungumza anafidiwa. Tumeenda mbali zaidi, TCB kwa kushirikiana na Metro Life pia tunakumbuka kuwa watoto hao wanahitaji pia hela za kujikimu. Ikitokea basi mzazi amefariki, bima hii itakuwa inatoa hadi kiasi cha shilingi milioni 1 kama pocket money au hela za kujikimu kwa mtoto ile akiwa shule na akishakuwa harudi nyuma. Sambamba na hilo pia, matawi yetu ambayo yameenea nchi nzima, staff wetu tumeshawawezesha na kila mtu anaweza ukafika na ukapata huduma hii kwa kupitia tawi, na pia tunaenda kuiboresha sababu pia tunatoa kwa njia ya mtandao, mfano simu, unaweza ukajiandikisha pia kwa simu. Nitoe wito kwa wateja wetu, hata wale wasio kwa wateja wetu waje, kwa sababu tayari toka tumeanzisha hii bima hii tushaandikisha takriban wateja 1000. Imeipenda na inapatikana kwa urahisi. Masharti na vigezo yako vizuri, na tuwaombe tu kabla ya kununua, akishakuwa kila mteja wetu anasoma yale masharti na vigezo ambayo yamewekwa, na kupitia hapo matawi yetu au mtu mmoja mmoja, au ukikutana hata na mfanyakazi yote wa TCB au mfanyakazi yote wa Metro Life, unaweza ukamuuliza na akakusaidia kukupa habari zaidi za kuhusu bima hii ambayo kwa sasa inapendwa sana ya Ada Bima. Nashukuru.
Okay, tunaona Watanzania wengi bado wanakuwa na ile hulka kwamba mimi sijapata janga, mimi sijapata tatizo, kwa hiyo siwezi kukata bima. Wito wako sasa ni nini hasa kwenye hii bima ambayo sasa tunaona kwamba inaenda kuwasaidia Watanzania na kuwawezesha kujikimu?
Okay. Asante sana. Kwanza kabisa, kama tunavyojua lengo la bima ni kumuondolea mtu wasiwasi. Mfano sasa inatokea tunavyosomesha watoto na tunataka watoto wafikie malengo. Kwa mfano mimi binafsi ningependa mtoto wangu afikie malengo ambayo nilikuwa nayatarajia makubwa sana, lakini kuna matatizo ambayo tusiyoyatarajia, na ndio bima hapo inakuja kuwa inakuondolea wasiwasi juu ya majanga tusiyoyatarajia. Kwa hiyo ndugu zangu, wateja wetu, tutoe rai kisha kuwa ili usiishi kwa wasiwasi, tuhakikishe kabisa ya kuwa unakata bima hii na inakuondolea wasiwasi na mtoto, na sisi tunakuahidi kabisa mtoto wako hatoachwa nyuma, usiwepo usiwepo, tuhakikishe kabisa mtoto anasoma na hautakuwa na wasiwasi. Hata kama hautakuwepo, tuhakikishe kwa mtoto anaendelea kusoma na kukamilisha zile ndoto za mzazi au mlezi ambazo amekusudia katika maisha ya mtoto.
Asante. Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Kwei Matiri, ni afisa wa huduma za kidigitali Tanzania Commercial Bank, na mimi hapa nimekuja kuongelea kikoba cha kidigitali. Kikoba cha kidigitali ni nini? Kikoba cha kidigitali ni huduma ambayo inatolewa na Tanzania Commercial Bank kushirikiana na mitandao ya simu ambayo ni Vodacom, Tigo, Airtel pamoja na Halotel, ambayo yenye nia ya kuvifanya vikundi vyote rasmi na ambazo sio rasmi kuweza kuingia kwenye huduma za kidigitali, kujirahisishia huduma na kuwa na usalama ya vikundi vyao. Kwa nini uwe na kikoba cha kidigitali? Cha kwanza ni uwazi. Utakuwa kila mwanakikundi ana uwazi wa kuona salio la kikundi na kuona taratibu zote za kikundi, nini kinachofanya. Aidha mwenyekiti anatoa hela, katibu, kila mwanakikundi ana uwezo wa kuona na kujua sasa hivi kikundi chetu kina kiasi gani. Cha kingine ni usalama. Hela, kila wa kikundi kinapotunza hela zake, hela zinaenda kutunzwa Tanzania Commercial Bank. Na kama tunavyojua Tanzania Commercial Bank ni benki kubwa ya kiserikali ambayo hela zitakuwa salama na sisi. Na hela pale, ili hela ziweze kutoka ni lazima viongozi wote watatu waweze kuidhinisha hela ziweze kutoka. Kingine cha ambacho ni muhimu, ambacho ni urahisi, ukiwa na kikoba cha kidigitali sio lazima uwe na simu janja. Hata uwe na kasimu kadogo tu, simu touch, unaweza pia ukatumia huduma za kidigitali ambayo pia haina limit ya muda ambao wewe utaitumia kikoba chako. Hiyo weekend iwe sikukuu, utaweza pia kutumia kikoba chako mkafanya miamala yenu, ambayo ndio siku ambazo mara nyingi vikoba vinakaa kukaa kujadili namna gani ya mipango. Kitu kingine ambacho ni hakuna gharama yoyote katika kuweka na kutoa hela kwenye kikoba chako. Utapoweka ni bure na unapotoa ni bure, na akiba zenu zote kipindi chote ambacho kitakuwa katika kikoba chenu pia kitakuwa ni bure kabisa. Katika kuongezea, Tanzania Commercial Bank ikaboresha zaidi huduma zake za kidigitali kwa kuongeza Kikoba Mix. Kikoba Mix ni nini? Kikoba Mix ni pale ambapo mwanakikundi anaweza kujiunga kwenye kikundi ambacho sio cha mtandao wake wa simu. Ataweza kuchangia na kutoa na kufanya huduma zote kama mwanakikundi ambaye ni wa mtandao husika. Kwa hiyo Kikoba Mix ni kwa mfano, kikoba ni cha Tigo, mwanakikundi wa Voda au Airtel au Halotel ataweza kujiunga na kufanya huduma zote za kikundi bila kuwa na changamoto yoyote. Hiyo ndiyo Kikoba Mix, na hiyo imeleta kurahisishia wana vikundi vyote wasipate shida na kuweka wana kikundi kwa pamoja, ili kusiwe na hali ya kikundi kutengeneza vikundi zaidi ya viwili kisa changamoto ya mtandao. Kikubwa hili katika kufanya kila Mtanzania apate huduma ya kikoba kidigitali, Tanzania Commercial Bank imekuja na kampeni yake ya Toboa na Kikoba ambayo inazunguka Tanzania nzima kuelezea Watanzania wote umuhimu wa kuwa na kikoba cha kidigitali, umuhimu wa kuachana na kuibiana fedha na kuishana na yale mambo ya vijumbe mtaani. Sasa hivi kila mtu ajiunge na kikoba cha kidigitali. Pale atapoona kampeni zetu zinaendelea mtaani kwake, basi atembelee pale kupata taarifa zaidi na kuelezwa zaidi juu ya kikoba kidigitali.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.